Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa zote mara tunduke mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Faiza Ally. Mange Kimambi bana ameamua kumvaa mwanadada Faiza Ally kwa kusema kwamba huyu dada ni mtapeli, huyu dada ni mtapeli sana. Kwamba anakuwa anaambia watu waagize mzigo, lakini ukishaagiza mzigo mwisho wa siku ukishafika ule mzigo, yeye anachokifanya dada yetu Faiza Ally anasema kwamba kwenye ule mzigo unatakiwa ushuru ulipiwe, na ushuru umepanda, pesa ambayo inatakiwa ulipie, labda lese kama mzigo umechukua wa milioni 3, basi atakwambia inatakiwa ulipe milioni 2 ya ushuru au milioni 1. Kwa hiyo hicho kitu unajikuta walioagiza mzigo wanashindwa ku afford. Sasa ukishashindwa ku afford ule mzigo, basi dada yetu ambaye ni Faiza Ally anakuambia kwamba huu mzigo basi mimi nauuza ili pesa ya ushuru ipatikane, kwa sababu umeshindwa kutoa hiyo pesa. Lakini pia ukitoa pesa ya ushuru, basi mzigo unaopata na hakuna ushuru wote ambao unakuwa unadaiwa, ila tu ni yeye anakuwa anatumia njia hiyo kuweza kuwatapeli. Si maneno yangu, ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi ambaye ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, pia voice note ambazo zikionyesha wale wateja ambao wanakuwa wanaagiza mzigo kutoka kwake mwanadada Faiza Ally wakilalamika, wakimtumia voice note mwanadada Mange Kimambi wakilalamika kweli kweli. Sasa vitu issue imekuwa viral, imeenda mbali sana kiasi kwamba yani dada yetu Faiza Ally anaonekana ni tapeli mkubwa sana. Mange Kimambi ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram posti tofauti tofauti ikionyesha watu wakilalamika, lakini pia watu wengine wakionyesha hadi walimtumia pesa, lakini bado tu akawa anazungusha, anaambia mara mambo ya ushuru yameongezeka. Hicho kitu ndio kikawa kinawafanya watu wengi wao wanatapeliwa pesa kwa njia hiyo na mwanadada Faiza Ally. Mange Kimambi ameweza kuposti hapa ni voice note by the way za watu wakilalamika, lakini pia Faiza Ally. Mange Kimambi akasema kwamba hiyo issue ya ushuru umeona ndo issue ya kutapeli watu. Huambii watu issue ya ushauri wakati kwamba hiyo issue ya ushuru umeona ndo issue ya kutapeli watu. Huambii watu issue ya ushuru wakati wa kuoda. Yani kipindi watu wanatuma mzigo huambii swala la ushuru. Ukifika unaambiwa ushuru mkubwa ili uache mzigo, zeni wewe unaenda unauza mara mbili na pesa ya mteja aliyeagiza humrudishi. Sasa huyu mteja akafuatilia mpaka huku kwa watu wa ushuru na jibu kapewa hilo. Aibu ni yako aisee, bora ungekaa kimya tapeli mkubwa wewe. Bora ungekaa kimya tapeli mkubwa wewe. Kwa hiyo dada huyu ambaye voice note ameweza kulalamika aliweza kufuatilia akaambiwa kwamba hamna ushuru wowote ambao wanakuwa unatokea ukishaagiza mzigo hakuna cha ushuru. Lakini Faiza Ally anachokifanya kulingana na maelezo ya dada wa taifa ni kwamba mzigo ukishafika umeagiza mzigo kwake, ukishafika atakwambia kwamba hapana, ule mzigo umeshindikana kufika kwa sababu ya ushuru. Kwa hiyo inabidi utoe kiasi cha pesa ili uweze kupata mzigo wako, na ukishatoa, usipotoa hiyo pesa, basi mzigo anauuza na pesa yako hairudi. Wesi kama huyu dada sina hamu naye, nilimpa hela yangu anitangazie kwenye Insta story, alichokifanya akanihide, nikawa naona mimi peke yangu sina hamu naye kabisa. Halafu namuuliza ananiambia nilipie zaidi ili aniposti kwenye page. Utapeli upo kwenye damu jamani. Huyu mwanamke alinifanyia mambo ya ajabu sana. Mimi sina hamu naye kabisa hata kidogo. Masa kwamba wewe sema kumbe jamani, sio kwamba sasa kipenzi sina si kuna kupromoti mwenyewe Insta kwa kulipia pesa, kwa nini mnapenda kudhulumiwa kirahisi hivyo? Masa kwamba njoni, okay, wewe akamwambia kwamba of course huyu mwanamke mimi mwenyewe ashakunifanyia vitu kama hivi, yani sina hamu naye kabisa. Wasema posti isifutwe jamani, hii inaitwa posti tokomeza utapeli. Wanatufanya hadi wafanyabiashara wadogo wa mtandaoni hatuaminiki tena. Wesa kwamba mtu ambaye hajui clearing atamlaumu Faiza, lakini issue iko hivi. Hapa kilichotokea ni mnunuzi kutoelewa taratibu za kiforodha ambazo Faiza angemwelewesha kwamba nikifikisha mzigo wako ukichelewesha malipo utapata storage na CWR. Nadhani angejikamilisha kabla kumwambia Faiza amletee, au angemfahamisha Faiza mapema, naomba mzigo wangu ukifika mpeleke bond, hapo ingemsaidia Mnunuzi angelipa ile bei aliyokubaliana na Faiza na gharama za bond. Faiza ni mfanyabiashara anajitafuta, hawezi kumlipia mteja ushuru. Gharama za bandari, shipping line, zeni mzigo ukute dukani kwake na wewe uuze umlipe kidogo kidogo, ni ngumu kwa Faiza. Na hakuna bandari itakuhifadhia mzigo wako bure. Storage lazima na CWR, na hivi sema kwamba na hivi haviwezi kustop mpaka mdilizi mzigo wenu. Kwa hiyo sidhani kama huyu dada anawatapeli. Sema nini, hana pesa ya kuweza kuwa anahudumia watu wote. Wasema sasa hizo voice note mbona za upande mmoja? Tunataka tusikilize pande zote mbili tujue uhalali wa hiki kitu upoje. Wasema kaongea kwa uchungu, alafu Faiza anajiona mjanja, ila ataingia kwenye 40 za mwizi. Siku zikifika atakuja aumbuke. Wasema huyu dada mimi nimemwachia Mungu kwa hasara alionitia. Yani ile michupi yake aliyotuuzia, yani chupi niliagiza March mwezi wa 3 nikaja kuipata Disemba, tena kwa kupambana sana. Michupi yenyewe yalikuwa yananuka uvundo, yani yaliingia maji zeni hayakuanikwa. Kwa kweli sikuuza hata chupi moja, hakuna aliyenunua. Niliyavaa na kuwapa baadhi ya watu. Kiukweli niliumia sana, nilikula hasara. Wewe sema kwamba Mange Kimambi, mbona posti zingine hufuti? Hii kwanza inatufanya sisi tuweze kujua huyu dada ni aina gani. Tunakuomba usifute hii posti, iache. Usema tapeli mwingine ni okay, wanaanza kutangajana. Wanasema kwamba wanataka wenyewe kutapeliwa, kago ya uhakika ni moja tu. Wanasema kwamba Faiza ni tapeli period. Jamani, atakayeagiza vitu kwake akae akijua huyo dada ni tapeli. Jamani, hii posti Mange tunaomba usifute, weka na kipini kabisa, maana anajiona chizi mpuzi huyu dada. Aweka pini hii posti isifutwe, ibaki ili kuweza kuelimisha watu wengine. Wasema usifute Mange Kimambi. Matapeli wamezidi mtandaoni, watu wajifunze kupitia yeye. Halafu mbona haujachangamka Damange? Mimi napendaga usindikize na vichambo. Yani kikweli udada sio vizuri kumwacha hivi hivi. Utapeli umezidi, mambo sio mazuri. Unasema kila mtu na njia yake ya utafutaji. Kikubwa wa Tanzania hatuna utu na upendo, mwacheni naye apambane kwa nafasi yake, lakini kama kweli anatapeli, hicho ndio kitu ambacho anakuwa anakosea, ila kila mmoja ana njia zake za kutafuta riziki. Mwacheni apambane na yeye kutafuta hiyo riziki. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini tupate nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote kwa wakati.